My people, it's your boy Melodie Artz on Ndoto Yangu TV, behind the camera ni Malick, na katika tembea tembea zangu ama pita pita zangu ya center hapa, kama sijakosea, nimekutana na madola mapesa. Oh, hii mtaenjoy. Ah, niaje bro? Uko fiti?
Hapa sawa.
I'm so happy to see you.
Aha.
Confirm, madola mapesa sio?
Ya mapesa.
Mapesa madola. Hii jina ilitoka wapi?
Jina ni watu tu.
Walikubatiza.
Wanapenda pesa. Wanapenda kila kitu.
Kwa hiyo nikikutumia kitu kwa M-Pesa sasa hivi hilo ndo jina itakuja ama itakuja jina gani?
Nitumie tuone.
Tujaribu.
Tuone, nitumie.
Okay, anyway.
Na usitume kidogo.
Nisitume kidogo. Okay, nitacheka baadaye. So kuna story ambazo zinaendelea kwenye social media platforms. Sijui kama unaweza kama umepatana nazo
Kama gani sasa?
zenye zinakuhusisha na uconman, wash wash.
Wash wash ni
Kudanganya watu ama kukoni watu pesa. Sasa hivi ndio lugha inayotumika.
ya nani amekoniwa?
Si ni watu walioku expose kwa Edgar Obare. Unajua Edgar Obare?
Mimi nasikiza Edgar Obare. Ni mtu unajua, nikwambie kitu bro. Unajua Edgar, ukisema Edgar Obare, sikiza ile jina yake. Ni maskini tu inasumbua watu. Unajua, acha nikwambie. Ni maskini hata huyo Edgar hata anaishi wapi?
Edgar ni blogger mkubwa Kenya.
Anaishi wapi?
Sina uhakika.
Si unaona hata julikani, hana hata kwake, hana hata nyumba, hana any shit. Unaona? Sasa ukianza kusema Edgar Obare amesema sijui ana sijui nani na nani na nani. Haya, watu wameniambia maneno. Mara anasema sijui unajua Edgar ni ule umaskini yake ni special, iko under special rate. Nimesikia watu wanasema sijui oh, watu wanatumia videos vitu Edgar ana post. Mara sijui uko kwa BEDSITTER, sijui special, sijui whatever, story nyingi unaona.
Hii mambo ya BEDSITTER ya 125,000 kwanza hii inapatikana wapi?
Umuulize labda iko kwa kijiji yao, mimi sijui.
Si watu wanasema unaishi Donholm mzee wangu.
Sasa sikiza bro. Naishi hapa Lavington.
Lavington.
Na huyo Edgar, huyo chokora mwenyewe huyo anajiita Edgar. Unaona huyo chokora akikuja kuishi nyumba huko, kuenda kuishi hata sasa unajua ana rely na blackmail mtu, sijui anakupigia kwanza, sijui nitumie, sijui nini nini, usiposi like stories mingi unaona.
Ndio.
So mimi ukiniuliza sasa Edgar ndio ni conman. Na conman yake iko very petty. Anafaa aende shule ajue kukon watu vizuri. Unaona? So si naishi hapa Lavi bro. Kuingia nyumba Lavi, nyumba naishi, utaambiwa lipa 2 months rent, lipa 2 months deposit.
Deposit. Hiyo ni how much?
Nyumba iko 120 times Edgar hizi pata half a million ya kwenda kuishi. Dono ni anasema I've got my rental houses there. Of which unajua Edgar, in fact mimi ukiniuliza Edgar is homeless. Aende aishi kwa hizo nyumba zangu, ataishi free. But is hasa
So umempromise akuje uishi free kwako.
sim promise. Na unajua I'm just concerned cause yeye ni Mkenya kama mimi. Hakuna haja ateseke, juu kwake tu ni social media, social media. Unajua si tukilala yeye analala kwa social media. Sasa mtu anasema bro, mapesa sijui this sijui that, aende apost sijui afanye nini. Bro, acha nikwambie kitu. Ni kama saizi sasa nikuonyeshe balance yangu hapo online like my account.
Hebu onyesha Wakenya.
Sasa Edgar mwenyewe chokora. Ha? We chokora, we chokora sasa Edgar.
Hebu
Sasa unajua mimi hata sielewi huyo boy shida yake.
Kuna mahali mimi sijakuelewa vizuri. Umesema anakupigia ako na uconman petty petty.
That guy is very conman.
Anakupigia anakuambia.
Juzi juzi nimesikia Edgar anaongelea Sally. Ha? Sally mwenye miale, si ndio? Sally is a well furnished lady. Sally is doing her stuffs. Sasa alikuwa anapigia Sally. Anamuomba sijui pesa, hizo conman zake ndogo ndogo. Unaona? Alipigia Sally, sijui juzi alikuwa anatrendisha Sally sijui nini nini. Unajua Edgar anajipea kazi. Mbona asiende kwa street au kote wale vijana wa street boys wanateseka? Aende aseme hawa watu wanaumia nini nini, aanze kukuja na kitu kama organization ya kuraise down.
Kuwasaidia watu. Mbona ana approach watu wenye anajua wako na pesa?
Si labda
Ana approach watu juu anajua that's how he survives. Na anajua watu wenye wako na roho ndogo wataanza kumpigia ati "Hey, una nini," waanze kunegotiate, unaona? But sasa mimi ati sasa Edgar ni haya. Some incident some time back, huh? Edgar was arrested. That was one year, one and a half year ago, right?
I think one imeisha kweli.
Haya, unaona hii this squatting habit yenye ako nayo, alienda akasquatia some people on their head, huh? By the way, kata kabla niseme, do this guy even akona balls na dick?
Yes.
Unajua mimi I don't understand this guy.
Sijai mvua nguo, mimi sijui.
Akona ball, akona juzi. Kuna mtu maisikia anakatia msichana, tumuulize.
Okay, anyway, alikupigia wewe sasa akakwambia kitu kidogo.
No, acha kuniharakisha. This guy, we first need to kujue if this guy is a man or a lady. Sababu na the way he behaves, it's some kind of special need, ako na some special need. Na me, in fact, I'm requesting this government wakuje into his aid. Na mimi I'll be number one kumlipia those expenses, apelekwe tu shule hizi ni za wenda wazimu, tuone kama ako sawa. Unajua unawezaji una mtu na akili yake si timamu.
Anyway, so hizi vitu wanasema uko nazo bro, is it true ni yenyewe jina ni ndivyo vitu viko on ground ama?
Jina aje, vitu gani?
MAPESA MADOLLAR.
Ah, MAPESA MADOLLAR have my money. If you go to where I'm living hapa Lavington, si hao watu wengi si wanashinda kwangu. If you go bro, sasa mtu anaongea, I'm taking my breakfast in my bathtub. Bana anatoa chakula my breakfast in hata yeye anajua hivyo.
So huyu naye si niliona juzi, by the way mlitrend pamoja na KRG.
Unaona? Haya, sasa acha nikuulize. There is nothing of trending, sijui whatever, sijui nini. The only trend me know is wanaume wanashindana kununua shamba, kununua manyumba. People are doing big things, unaona? Sasa chokora mwingine amekaa tu kando, amejikunja, ati anataka kuangalia amefanya nini, huyu nini nini nini, nini nasemekana. Sasa KRG. So niambie sasa KRG, nimesikia tu nasema sijui huyo KRG alikuwa anaambia sijui huyo chokora ati asikuje town, sijui nini, sijui. Huyo hata si mtu wa kurespondiwa. Yaani huyo ni mtu mwenye hata akisema kitu ikuwe tu ni kama yani amesema tu, unaona?
Ende na
Umeona mtu tu mwenye hata is nothing, he meant nothing, ni mtu ako tu. So bro, huyo boy, sasa Edgar in fact there was some time hata yani Edgar ni mtu mwenye hata ukichukua details zake uanze kurun mahali, uanze tu kurun kwa KRA, I'm very sure hana anything, he doesn't have any asset. Ni mtu umweke hapa, haya mapesa simama hapa, Edgar simama hapa, uanze kurun hizo ni wa KRA. That guy has got no shit. Aya, saizi aya anaanza kusema, so nikuulize, whatever anasema sijui wash wash and whatever. Bro, even if it was, I'm building my house soon, inaisha Kitengela 9 bedroom house. Atasema sasa aje?
Tusubiri na itabidi tu visit hiyo site tuone hizo vitu.
Ungeanza na anasema sijui whatever, ungeanza na hapa kwangu.
Twende.
Ungeanza na kwangu Lavington, aone setting up of that house, aone kama ni vitu unajua ana yap yani unajua kitu ilikuwa afanya aseme bedsitter.
Twende. Ebu.
Unajua that is a bedroom, it has got unique things, it has got a big screen, curved screen Samsung, it has got a fridge inside, it has got everything. So yeye kwa maisha yake amezoea, umejua amelelewa kwa ile maisha duni. So yeye akiona fridge mahali kwa room anajua tu this bedsitter, cause kwa akili yake hiyo ndogo he only believes in sitting room ndio iko na fridge ndio unaweka nini, unaona? But that's just a petty boy. Hata tufai hata kuongelea kuhusu huyo. Haya, siku alishikwa, he never had shit. Na his that closed account hiyo yake yenye ilipotea. Na mimi nilimwambia, by the way, your account will not just be blocked, it will disappear. Na si ili disappear.
So ulimuonya?
Unaona? I told him na hata yeye anajua. Haya, that idiot still akakuja when he was arrested, ana hajapewa bond, hajapewa cash bail. I'm the one who was reaching out on him, atakuambia hivyo, aenda kuconfirmia hivyo.
Serious? Ni wewe ulimtoa?
Hata umpigie umweke loudspeaker.
Hebu nipe namba yake tumpigie.
I don't, sasa nitakuwa na namba hiyo tukifanya naye biashara gani?
Hajai kupigia?
Ask him, you ask him that to confirm that.
Itabidi nimtafute.
Siku nilimwambia hivyo, nilimwambia publicly, akaachana na mimi.
Sasa hizi shida zimemgonga life right and center, hajalipa ile rent yake ya 14. Leo asubuhi nilikuwa naosha kwa bathtub expenses zake.
Serious?
Cause nilikuwa nataka tukiosha hivyo leo maybe ni kama in a way to kumbatiza at least hata yeye mambo yake, unaona.
I feel Hebu
Lakini that's not a guy that even you should be talking about. That is nobody.
Sure. Okay.
Unaona? That's not that's just a nobody.
Okay, message ya maneno tano kwake alafu tuende tukaone hiyo nyumba.
Hadi hata kuna maneno anafaa ambiwe. Sasa huyo nani sasa?
Okay, clear the airwaves about watu maybe washaanza kuchukulia vibaya. Unajua jina linachafuliwa huku nje, eh? Jitetee mbele ya wananchi ambao wameshaona vitu kama hivyo, na labda hata kesho unaweza kuwa unatembea ukashtuka umepigwa kitu cha kichwa bana, usijue. Wananchi nao wanakuanga na hasira personal kwa vitu hawajui. Hebu waambie.
Kuuliza aje? Mimi MAPESA MADOLLAR. Tutakutana wapi na mwenye ananipiga kichwa?
You never know bro, unaweza siku unaenda KFC ulimwe.
Bro, bro wewe. I'm going to KFC to do what? KFC ni watu kama huyo chakula kama Edgar ndio anaenda.
Eh.
Bro, let me ask you a thing. Outside here, find a day we drive with you along. Utaona kila aya wewe sasa nimefika hapa, kila mtu anakuja tu mapesa. Sasa bro, I'm being loved by people because like I'm being loved by people because I help people that reach out like on a genuine ground.
True.
Unaona? Sasa why should we start giving people, why should we start making noise online, outside, wherever, this, that, and people are hungry. Bro, I give people money.
Na mimi itabidi unijenga hata dhao bana.
I give people money, na wewe pia I should give you money.
Hata dhao tano leo bana.
Unaona? These guys,
Eh.
unaona this idiot anaongea tu. Like he talks too much.
Itabidi ujumbe umfikie. Twende tukatembee tukaone nyumba mzee wangu, au sio?
Tuende tuone hiyo, tuende tuone bedsitter.
Tuone hiyo bedsitter venye inakaa. Anyway, this is your lovely presenter in 254 Melodie Artz, behind the camera ni Malick. Tunaenda one on one mpaka kwenye nyumba yake bana. Asituchocha maisha.
Mansion bro, mansion.